Kwenye masuala ya siasa ambapo idara ya polisi imewakamata watu 56 kufuatia ghasia zilizoshuhudiwa katika eneo bunge la Kuresoi Kaskazini, kaunti ya Nakuru, katika hafla ya kuwawezesha vijana na wanawake. Inaripotiwa kwamba wafuasi wa gavana Susan Kihika walikabiliana vikali na wafuasi wa mbunge wa Kuresoi Kaskazini Alfred Mutai, na kufuatia tukio hilo watu watatu walipigwa risasi. Mike Chalo na uketoa taarifa hiyo.
Baada ya zogo la jana kwenye uwanja wa shule ya upili ya Umoja Tulwet kwenye eneo bunge la Kuresoi Kaskazini, kaunti ya Nakuru, lililosababisha watu watatu kupigwa risasi, magari kuharibiwa huku basi moja likichomwa. Watu 56 wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Nakuru wakihusishwa na ghasia hizo. Idara ya polisi ikisema 56 hao walipatikana na maganda mawili ya risasi zilizotumika, kichwa cha risasi, risasi moja, mawe kadhaa, rungu nne, panga moja na upanga mmoja wa Masai. Idara ya polisi ikizidi kumtaka mbunge wa Kuresoi Kaskazini Alfred Mutai kujisalimisha.
Wakati tulika.
Kwa upande wake, aliyekuwa mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri ameelekeza lawama za ghasia hizo kwa gavana Susan Kihika, akimtuhumu kwa kujaribu kupanga orodha ya watakaowania nyadhifa mbalimbali za ubunge kwenye kaunti ya Nakuru.
Ni nani amechokosa mwingine? Hii ni governor amechokosa wajumbe. One, yeye na baba yake sawasawa na kabisa. Vile baba yake alifuruga Nakuru County, huyu mama is the same. And I want to assure you, hautaweza kufuruga. Naivasha ako na mtu yake ya kazi inaitwa Kehage, anataka kuweka huko. Gilgil ako na mtu yake anataka kuweka huko.
Aidha, gavana wa Kericho Eric Mutai amekashifu ghasia hizo akiwataka wakazi wa Kuresoi kudumisha amani.
As a leader of this region, we want to say we will not, and I ask the Minister Murkomen, that we will not allow politicians to organize young men to kill each other, to fight for politicians. We want to organize for empowerment. We don't want to organize to disempower our youth through fights and goonism in this nation. Kuresoi is our neighboring county. This is one of the constituencies here, nyumbani. Na tunataka amani across the county.
Mike Chalo, TV47.